Wakati vijana hawa wakiwa wanaimba, wewe ambaye unasema ya kwamba ni kweli nimekutana na magumu, nimekutana na changamoto mbalimbali katika maisha yangu, katika safari hii ya imani nimekutana na changamoto mbalimbali, nimetengwa na ndugu zangu, nimetengwa na marafiki zangu, lakini magonjwa yananisumbua, shida nyingi zinanisumbua katika maisha yangu, ndugu zangu hatuelewani, lakini nimekuwa naugua kwa mwendo wa muda mrefu, nimekuwa ni mchafu, sifai hata kuja mbele za Mungu, nimekuwa naogopa hata kuja kanisani. Lakini leo Bwana anakuita kwa sababu yeye aliweza kutatua changamoto zote hizo zamani, aliweza kutatua magonjwa hapo zamani, aliweza kutatua changamoto za watu mbalimbali. Zingine zilikuwa ni ngumu kweli kweli kuzitatua, lakini Bwana aliweza. Lakini pia hakuisha kuweza kwa wakati ule. Leo anaweza pia, anaweza kuwaponya vipofu, anaweza kuwaponya wagonjwa, anaweza kuwaponya viwete, anaweza. Bwana anaweza. Na kama anaweza, njoo kwake leo. Wengi wanaenda kwa waganga, wanazunguka kwa wachawi, wanazunguka kwa marafiki mbalimbali ambao wana akili za kipumbavu, za kipuuzi, wakiwafuata kwamba washauri na marafiki kwa upumbavu wao wanawashauri ya kwamba waende kwa waganga, wanawashauri ya kwamba wasiende kwa Mungu wa mbinguni. Na Biblia imesema wazi ya kwamba mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Yeyote ambaye anasema hakuna Mungu dunia, hakuna Mungu mbinguni, yeye ni mpumbavu na mjinga. Maana anasema moyoni mwake hakuna Mungu, wakati ndiye yeye ambaye amempa uhai. Unaweza. Vijana hawa wanaimba vizuri sana. Unaweza. Bwana anaweza kuwaponya vipofu, anaweza, anaweza. Lakini kama anaweza, basi leo tunahitaji uponyaji wake. Leo tunahitaji sote atuponye. Njoo kwake, sogea kwake. Yule ambaye anasema tamanio langu, nimekuwa naugua, nimekuwa naumwa, nimezunguka maeneo mbalimbali, mahospitali mbalimbali nimezunguka, lakini sijapona. Leo kwa sababu nimemtambua Mungu huyu, Mungu wa mbinguni ambaye anaweza, sogea mbele, tembea mbele. Nahitaji niombe nawe ombi la kipekee ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu huyu ambaye aliweza kuwaponya vipofu, aliweza kuwaponya wagonjwa, aliweza kutoa wenye pepo, leo anaenda kukuponya. Leo anaenda kukuponya, anaenda kukomesha ugonjwa wako, anaenda kuondoa matatizo yaliyo katika familia yako, anaenda kurekebisha uchumi wa familia yako, anaenda kutengeneza maisha yaliyo bora katika maisha yako. Sogea kwake leo, tembea mbele, sogea mbele, twende tukaombe pamoja nawe, maana lipo badiliko leo ambalo linaenda kutubadilisha katika maisha yetu. Lipo badiliko la pekee ambalo leo utakwenda kuliona katika maisha yako. Tembea mbele, tembea mbele, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Tembea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Unapomuona jirani yako anasogea mbele, na wewe endelea kujitafakari katika maisha yako ya kwamba je, nitakuwa upande gani wakati Yesu anakuja? Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, songa kwa ujasiri mkubwa, maana tunajua ya kwamba huyu Mungu tunayemtegemea hawezi kutuacha bure. Tutakapomuomba atasikia maombi yetu. Sogea mbele, tembea mbele. Ni wachafu ndio wa dhambi, ni wachafu, hatustahili hata mbele za Mungu, lakini tunahitaji mguso wa pekee, tunahitaji uponyaji wa pekee kutoka kwake leo. Mungu atubariki sana, Mungu atubariki sana tunapoendelea kushikilia na kumshikilia huyu Mungu ambaye aliweza kuwaponya vipofu na ataendelea kuweza, na hata leo anaweza.
Leo kuna watu ambao wanapokea uponyaji wa kipekee. Mungu akubariki sana na Mungu awabariki sana. Niwatakie maisha mema tunapoendelea kuwa mshikilia huyu Mungu wa mbinguni.